Sababu mzee naye ni mbishi. Kila ninavyofanya yupo. Yeye anajitahidi hivyo hivyo, nitahakikisha mpaka nimchukue Halima.
Yaani wewe nguvu yako iwe kubwa ya kumzidi mzee umchukue Halima.
Mpaka nimchukue.
Kwani kati yako wewe na mzee nani ana nguvu kubwa zaidi?
Mimi kwa upande wangu nitaona ni mimi ndo nina nguvu kubwa. Siwezi kumwambia mzee ndo ana nguvu kubwa.
Kila mipango ambayo unajaribu, kila mipango ambayo unajaribu inagonga mwamba. Kila mipango ambayo unajaribu imradi ya Halima kule wakamziki Halima, imradi wewe upate urahisi wa kumchukua moja kwa moja, inagonga mwamba. Nadhani utafanikiwa kweli?
Hivyo hivyo nafanikiwa. Tajitahidi mpaka niweze kumchukua. Nimweke ndani msukule.
Ili
Nimweke ndani awe msukule.
sasa ukishamweka ndani wewe hapo ndio inakuwaje? Umepata faida gani?
Nitakuwa nimeongeza misukule, roho yangu kwanza itakuwa imelizika. Kwa sababu tukisema tumwache yule, kuna vitu atavitangaza. Sasa mtu je, wachawi ikishajua siri yake, haizi kuacha kirahisi rahisi. Ndio hivyo.
Kwa lazima ule naye sahani moja mzee kuhakikisha kwamba mwanae hamrudishi na anakwenda kuzika ule mgomba ule au ule mwili.
Lazima atauzika tu. Na mimi nitachukua.
Sasa unaona umeanza kumuogopa, hutoki ndani sasa hivi.
Yaani kuna kitu yule mzee, yani siku na kitu gani anakitumia ni mimi ambacho nashindwa kukielewa. Ndio vile yani kwa vitu ananiweza yani. Ndio hivyo.
Sasa hapo sioni dalili za kufeli kama mtu anaanza kukuweza hapo KIPESILE.
Najitahidi hivyo hivyo mpaka nimshinde. Nitajitahidi mpaka nimweze na nitamchukua Halima. Nitafanya juu chini mpaka nimchukue nimweke ndani awe msukule. Kama misukule mingine niliyochukua.
Natishia amani. Watu hawana amani, shule walimu hawana amani, baba yako mdogo amani hana.
Hamna.
Yaani unakichafua yani.
Ndio hivyo, utafanyaje tena? Mimi shida yangu nimchukue Halima kwa sababu ule mzee alifanya na nguvu sana. Sasa nataka nimkomoe.
Sasa mzee ameshaweka zindiko nje, ukitoka shughuli yako imekwisha. Mzee ameweka dawa zake, kila ukipiga mguu hivi mzee huyu hapa, ukipiga mguu hivi huyu hapa. Uko ndani umemdanganya baba yako mdogo unaumwa, utatokaje? Tokaje KIPESILE? Shule hauendi, utafanyaje? Mzee anaonekana kashakuzidi uwezo huyu.
Yeye ananivizia nitoke nje ili anikamate. Na mimi sitoki nje. Akiingia ndani na mimi namkamata.
Wewe ndani unamkamata vipi?
Akiingia kwa sababu ule ndani mimi ndo natamba.
Kwa dawa zako zote.
Yeye nje sana tamba yeye. Mimi siwezi kutoka nje. Shamwambia baba mdogo naumwa. Hawezi kumtuma kokote kule. Kaambia kaa ataenda yeye nje. Mimi siwezi kutoka. Akiingia ndani kimemlamba.
Mzee anatumia njia zote, akatuma mpaka mtoto mdogo, unaenda bwana, naona ulimstukia bwana.
Awe nimstukia. Sababu mimi ni sinaga marafiki na watoto wadogo. Kwa hiyo namshangaa kwanza amekuja kufanya nini? Anza kuniambia begi, yani umetoka huko na begi uliache nyuma. Wewe nimestuka hiyo.
Unawakaripia sana watu wazima. Hivi uogopi watu wazima? Unawakaripia sana watu wazima. Baba yako mdogo hivi, baba mdogo wewe vipi? Mamako katoka kijijini kuja kukusalimia, kuja kukusaidia kazi ya kuweza kufanikisha lengo lako linatimia. Lakini pia ukaanza kumfokea mama naye, usinifuatilie bwana. Nimesikia mmoja ukamwambia mama, ulimwambia wewe mama naye vipi wewe? Mama yako akakwambia pale, wewe mimi ni mama yako. Tofauti na uchawi, mimi ni mama yako. Akamwambia wewe baba, mimi ni mkubwa, mimi uchawi ndio kila kitu kwangu. Ile vipi ile KIPESILE? Kumbe uchawi unaweza kuwa ukubwa kuliko hata yule ambaye amekuzaa.
Sio kweli lakini ni kisanaa tu. Mimi siwezi kumkaribia mtu mzima kama vile.
Ukamkaripia ukamwambia wewe mama vipi wewe bwana?
Ah, Kawaida tu. Kwa sababu ile ni script tu. Ila siwezi kumkaripia eti siwezi. Kiuhalisia kabisa siwezi.
Mjomba wako anaonekana kama ana dalili za kukuogopa hivi, anaanza kukuogopa. Anapata wasiwasi.
Wasiwasi lazima. Kwa sababu mara kadhaa anaweza akanikuta naongea mwenyewe haelewi. Mara anakuta matukio ajabu ajabu. Sababu mwisho siku anaanza kuogopa sasa. Ila mimi siwezi kumfanya chochote.
Huwezi kumfanya chochote. Kaja ndani mama yako anamwambia mbona kuna ukambuzi mbuzi huyu? Mama akwambia si umloge kwani huyu? Unamwachia nini?
Mimi nimwambia siwezi kumloga baba mdogo wangu sababu hana hatia. Siwezi kumloga.
Kwani hao wote ambao unawaloga wana hatia? Si hawana hatia pia?
Ni mtu wa nje. Siwezi kumloga baba mdogo wangu, siwezi.
Huwezi. Okay, ukiachana na mazingira ya kwenye movie ya Kipesile ambayo umevaa uhusika vilivyo, na moja kati ya kitu ambacho naweza kusema kwamba kimesababisha movie ile ivutie na ipendeze na ifuatiliwe sana ni vile ambavyo umeigiza mule ndani. Kipesile kwa maisha yake ya kawaida nje ya movie ni mtoto wa aina gani? Shule ni mwanafunzi wa aina gani? Lakini pia tujue jina lako halisi ni nani? Jina lako halisi ni nani kwanza?
Jina langu halisi mimi naitwa Evans.
Eh?
Naitwa Evans.
Evans tena? Kwani wewe wa kiume wa kike?
Mimi nashindwa kuelewa watu wanauliza mimi wa kiume wa kike. Kwanza wanataka kunifanya nini mpaka wajue jinsia yangu?
Kwa sababu Evans watu wanajua ni jina la kiume.
Mimi ni wa kiume.
Lakini kwenye Kipesile unaonekana umevaa kama hapa nilivyokuona hapo umevaa hii inaitwaje hii? Hii gauni na shati. Sasa ndo tunaelewa. Tunajiuliza Evans inakujaje wakati Kipesile tunajua ni wa kike kwenye movie?
Huu ni script ninavyosema story yani tuseme. Ninavyosema nibebe usika huu. Ila story ninavyoenda mbele nitarudi kwenye hali yangu kabisa.
Kwa wewe ni wa kiume.
Mimi ni wa kiume.
Ha?
Mimi ni wa kiume.
Kwa hiyo ndugu zako walipoona umevaa hii gauni hivi hawakutanii shule, wanafunzi wenzako hawakutanii?
Wananitania hivyo hivyo, mvaa gauni wewe.
Eh? Wakumbe mvaa gauni huyo. Lakini wewe ni wa kiume.
Mimi ni wa kiume.
Okay. Maisha yako sasa ukiwa nyumbani ya kawaida nje ya movie ni mtoto wa aina gani? Ukiwa nyumbani, ukiwa shule?
Mimi ni mtoto wa aina, yani tuseme, yani mimi ni mtoto mtulivu. Namsikiliza kila mtu, namheshimu kila mtu. Hivyo tu.
Unamsikiliza kila mtu na mheshimu kila mtu. Mbona maiki kama inakutetemesha hivi? Kama unahofia, funguka Kipesile, funguka.
Hamna. Yaani shule niseme mimi sinaga mazoea, unajua? Sinaga mazoea ya watu kivile. Mimi napendaga kwa yani nipo mwenyewe yani. Basi.
Hadi ni baba yako mdogo kweli au ni kwenye movie?
Ni babangu mdogo kweli.
Sio kwenye movie. Ni ukweli, uhalisia. Kwa kumbe kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye movie kwa ni ukweli, babako mdogo kweli. Na yeye ndo amekwambia kwamba unaweza kuigiza.
Naweza.
Na mzee wako vipi sasa, babako mzazi kabisa? Yupo?
Yupo.
Kwenye movie kule kuna kulizungumzwa vingine na huku vingine.
Unasema kwenye movie?
Kwenye movie tunajua kwamba alifariki. Huwa kwenye uhalisia yupo?
Yupo.
Anakwambiaje baada ya wewe kuanza usanii wa kuigiza?
Ananiambia unaweza, jitahidi hivyo hivyo utafika mbali.
Na mama?
Hivyo hivyo.
Mama yupo.
Yupo. Si yupo humu ndo Shani.
Eh? Mama ndo nani?
Shani.
Shani ndo yupi?
Shani ile mpaka nikasema nikaanza kumfokea.
Ah, alitoka kijijini kuja mjini.
Mjini.
Kumbe ni mama yako mzazi kabisa.
Mamangu mzazi kabisa.
Ah. Kumbe yule mama mzazi kabisa.
Kabisa, mama yangu mzazi.
Kumbe ndio maana alikuwa anakufokea kama kwa nini? Wewe mimi mama yako ujue. Kumbe bwana mama huko bwana, mimi nachojua mimi nani yangu ukubwa wangu ni uchawi wangu.
Yule ni mamangu kabisa.
Okay. Una neno gani ambalo unaweza ukawaambia watu ambao wanaifuatilia season ya Kipesile? Una kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wanaomwangalia sasa hivi mtoto mdogo mwenye kipaji?
Mimi nasema naomba hivyo hivyo waendelee kunisapoti, tuwe pamoja. Na mimi hivyo nitaanza kuwapa na wagea vitu vizuri yani. Napiga vitu vizuri, waendelee kuniangalia. Ukiacha pia Kipesile, hata wiki baada ya kifo ile. Yaani wasikose kunifuatilia. Kwa sababu kuna mambo mengine mazuri yanakuja mbele.
Kuna mengi mazuri yanakuja mbele.
Sana.
Nimeitazama season ile ya 12, nadhani jana nimeitazama, nikaona babako mdogo amekutoa ndani kinguvu kukupeleka hospitali. Nikajiuliza uliwezaje kuvuka kizingiti pale, na ikiwa mzee aliweka dawa zake ziweze kuvuka, aliwezaje kukuvusha? Lakini pia haukufika hospitalini, mzee akakudaka njiani, kwa bwana tumchukue tumsaidie, babako akaenda kutafuta maji ya baridi si palafu ikisema pale, akasema shughuli yako kama imeisha pale, yani shughuli yako pale imeisha, ushaingia kwenye mikono ya mzee.
Pale nilivyotoka ndio nilikuwa nakataa kutoka. Najua nikitoka tu ule mzee atanikamata.
Sasa alijisahau pale kwa hayupo au?
Pale alikuwa hayupo. Kwa hiyo nilivyotoka sasa mzee sijui ndo pita pita zake kuzurura zake huko. Na mwana baba mdogo. Naambia baba mdogo tuondoke niache. Mdogo naye anakutana na mtu njiani anaanza kumwambia tu anaumwa, ngoja akachukua maji. Ndo pale ndo aliponiacha. Nikadakwa. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Bwana safi sana. Bwana ni bwana mdogo anaitwa Evans kwenye season ya anatumika jina kama la Kipesile, jina ambalo limebeba season nzima. Moja kati ya season ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli. Unaweza ukaitafuta season ya Kipesile katika YouTube ya ADERYMASTA ukaenda kuitazama. Ni moja kati ya season ambayo bwana mdogo huyu hapa ambaye nazungumza naye amevaa uhusika vilivyo hasa kweli kweli. Anaweza ukastaajabu kwa namna ambavyo Evans amehusika humu ndani, kwa namna ambavyo amecheza kama mkuu wa wachawi ambaye mama yake mwenyewe anamuheshimu Kipesile ambaye niko naye hapa. Watu wote, wachawi wote wanamuheshimu na wanamuogopa Evans hapa. Baba yake mdogo mwenyewe anapata mashaka na wasiwasi kwa kile ambacho anaanza kukiona kwa Kipesile. Walimu shule na mtaani majirani wanamuogopa kwa kile ambacho anakifanya kwa watu, wanachukua misukule. Kuna mengi zaidi ambayo unaweza kwenda kuangalia katika season mpya hiyo ambayo inaendelea sasa hivi ya Kipesile. Kama bado hujaitazama unaweza ukaenda kuitazama, nadhani kuna mengi utajifunza. Mimi niseme shukran.